Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo leo hii kesi ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeendelea katika mahakama hii. Katika kesi hiyo ndogo ya msingi, shahidi wa pili katika kesi hiyo Mahita Omary Mahita ambaye ni mkaguzi wa polisi ameieleza mahakama hii kwamba yeye pamoja na timu yake ndio waliohusika kumkamata mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo aitwaye Adam Kasekwa pamoja na mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo aitwaye Mohamed Lingwenya. Katika ushahidi wake, Inspekta Mahita ameieleza mahakama hiyo kwamba anakumbuka Agasti 4 mwaka 2020 alipigiwa simu na aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha aitwaye Ramadhani Kingai kwamba anamhitaji ofisini kwake, na baada ya kufika ofisini kwake alimuelekeza kwamba kuna kikundi cha watu ambacho kinataka kuleta uhalifu, hivyo alimwelekeza atafute askari polisi wengine kwa ajili ya kwenda kwenye kazi hiyo. Hata hivyo, shahidi Mahita ameieleza mahakama hiyo kwamba baada ya kutekeleza agizo alilopewa na bosi wake, waliongozana hadi eneo la Moshi ambapo waliwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Adam Kasekwa na Mohamed Lingwanja. Kesi hiyo iliyoanza saa 5 asubuhi imeahirishwa saa 11 kamili za jioni, ambapo kesi hiyo imeahirishwa mpaka Septemba 20 siku ya Jumatatu itakapoendelea kwa upande wa utetezi kumhoji shahidi Mahita. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na Makosa ya Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam, naitwa Hadija Jumanne, Mwananchi Digital.